Shamba babu. Mimi naitaka mtumbo ni shambani.
Yaani lakini Wakongo mnapenda rangi nyeupe.
Unajua kupenda kivipi?
Hapana.
Hapo sijaelewa. Kwa sababu Mungu mwenyewe ndio au unaongelea
Yaani unachomaanisha kuongezea.
kuongezea ndio unachomaanisha. Wanaita nini?
So wanapenda.
Mkorogo. Kwenye swala hiyo naweza kusema hivi. Lubumbashi hiyo tabia haipo.
Ah.
Lakini Kinshasa kuna watu wengi wanapenda kufanya hivyo. Ndio hata ukiangalia kwenye, hata naweza sema kwenye watu wengi ambao wanatokea Kinshasa wanapenda kujiongeza. Kwa hiyo sijui kama hawajiamini na rangi zao, hata sielewi. Ila kwa watu wanaotoka Lubumbashi, wanaume kwa wanawake, sio sana hiyo tabia. Yaani anajiamini alivyo tu. Kama ni mtu mweusi anajua sema mimi hapa ni kama mkaa. Kwa hiyo kwenye mkaa wangu hii rangi yangu inapambana nayo. Yaani hivyo tu.
Kwa hiyo ni baadhi ya sehemu.
Kuna baadhi ya sehemu.
Sema Wakongo safi yani, mko vizuri. Mimi napendaga maneno yanaongea, ukikuta anaongea. Sema kwenye rangi hapo na venyewe hapo safi yani.
Safi vipi?
Kuna Mkongo mmoja alikuja hapa ofisini. Nakwambia
Kama Elsadati au nani?
Nyoshi.
Mm.
Nyoshi yeye anakiri kabisa kwamba anafanya hivyo vitu.
Mm.
Alikuja na mtu. Yaani unajua hii balaa.
Mm.
Sema yani sifa uliyosema ile kwamba Wakongo wanapenda kuwa smart. Yaani hiyo sikupingi.
Mm.
Hiyo yani hiyo piga garagaza.
Hiyo ni kweli.
Tuachane na mambo ya hayo mengine. Tuje kwenye huduma. Umesema unafanya huduma ya muziki, si ndio?
Mm.
Ndio.
Una muda gani toka unafanya huduma ya uimbaji na ilikuwaje mpaka ukaamua kuingia kwenye huduma ya uimbaji?
Nilianza niko bado mdogo, sio miaka sio 9, kwa sababu mimi nimekulia kwenye familia ya kitumishi. Babangu na mamangu ni walokole, alafu ni wazee wa kanisa wa Kristo.
Wakristo.
Au ndo namba 9. Baba.
Hapana, namba 9 mwenyewe yupo.
Hiyo namba hiyo unayoita wewe unajiita bishop.
Hiyo namba wanahitaji ni nzito sana. Kuna mtu anaitwa namba 9.
Sasa kuna archbishop, kuna archbishop.
Aha.
Alafu unaongezea namba 9. Yaani ni bishop.
Namba 9.
Ile mambo ile ukielewa archbishop utaelewa namba 9 ni nini.
Alafu namba 9, fireman.
Utanielewesha sasa.
Itabidi uelewe kwa sababu nawe unaitwa ni bishop.
Wewe unaita bishop.
Aha.
Sasa juu ya bishop kuna ile archbishop.
Sawa sawa.
Takuelewesha behind the scene.
Hakuna shida.
Yeah.
Aha, tuendelee.
Nilianza kuimba, nilikuwa mtu naimba kwenye kwaya hizi za watoto zinaitwa Sunday school sijui. Lakini sikuwa napenda sana mambo ya Mungu. Familia yote nzima kwetu ni watu ambao walitumika, wakubwa wangu wote walikuwa wanamtumikia Mungu kupitia uimbaji. Lakini mimi sikuwa na mambo sana ya gospel.
Wewe ulikuwa na mambo gani hasa?
Mimi nilikuwa na mambo zile ya Bongo Flava.
Bongo Flava.
Alafu wakati niko Kongo nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo za Tanzania, ya wasanii wa Tanzania.
Kama wasanii gani ambao ulikuwa unaimba?
Alikiba. Yaani mimi na Alikiba ilikuwa ni piga ua garagaza.
Ni kama Wakongo na namna ambavyo wako na ule smart.
Yeah, yani Alikiba nilikuwa nampenda sana. Nilimpenda toka niko mdogo. Nilikuwa napenda nyimbo zake, nilikuwa naziimba hivyo. Niko mdogo naenda kwenye zile ma event za kule kwetu, afu mimi na perform nyimbo za Alikiba live. Siwezi kuweka na CD ya. Ila ikatokea siku Mungu mwenyewe alipenda, kwa sababu waliforce nyumbani ili niachane na hayo mambo.
Wakafunga na kuomba.
Yeah, haikuwezekana. Bahati nzuri Mungu wakati wake ulitimia akaamua kutubadilisha. Tukaachana na Bongo Flava, tukaanza kufanya kazi ya, tukaanza kumwimbia Mungu.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kubadilika sasa, Mungu akaamua kuwabadilisha? Kuna kitu labda ulikutana nacho unaweza ukatusimulia kama ushuhuda?
Yeah, ilikuwa msibani.
Ilikuwa msibani, mtoto wa mchungaji alifariki. Alipofariki mtoto wa mchungaji, afu walikuwa naimba naye kwenye ile praise. Sasa alipofariki praise zote, unajua mwimbaji kama amefariki kwenye gundi, kila mtu yuko hana na nguvu. Sasa tukakuwa pale kwenye msiba, wapigaji wanapiga muziki, lakini hakuna waimbaji wa kuimba. Ndio nami nikaanzia hapo hapo. Nikaanza kuziimba zile nyimbo za msiba. Nikaimba, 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 nikaimba. Nilivyokuwa naimba, nikatunzwa.
Kapewa hela.
Nikasema, kumbe kwenye gospel pia kuna mpunga. Kwa sababu upande wa pili si nilikuwa napenda na ile, unajua una umri mdogo afu una perform nyimbo za
Flavor.
bongo flavor, afu na umri mdogo tuna wale ma PDG wanakuja pale wanakumwagia zile hela.
Bongo Flava. Acha.
Unafurahi. Sasa siku hiyo nikakuwa kuta kwenye msiba, nikajiuliza, ikatokea sasa, hadi kwenye msiba napata hela.
Pendeze ndama.
Sasa ningekuwa kawaida, ikakuwa siku yenyewe ya ibada, si njoo nitaupiga mwingi. Kwa hiyo toka siku hiyo nikaanza kufikiria kuachana na mambo ya nini ya bongo flavor. Siku moja nikaenda kanisani Jumapili, nikaimba, nikatunzwa. Yaani kwa kila siku nenda ibadani nikiimba tu napewa hela. Ikanifanya nikafanya nini? Nikasahau kabisa hiyo mambo ya nini ya bongo flavor. Nikaanza kujua sasa kumbe hata huko kwa Yesu kuna raha tu, nilikuwa nafikiria ni huko. Alafu ikaleta furaha kwenye familia yangu. Njo nikaanza kuimba kwa sababu mi napenda sana kuimba Kiswahili. Mimi kwa naimba nyimbo za nilipotoka kwa Alikiba nikiingia kwa kina mchungaji Boni Mwaitege, Christine Shusho na Mama Bahati Bukuku, Rose Muhando. Nyimbo zao nyingi nazijua. Nilikuwa naziimba live. Hivyo Martha Mwaipaja.
Martha Mwaipaja. Sawa sawa. Sasa swali langu limesahau.
Lako ni langu mimi au la nani?
Haya sawa. Nataka tumalizie. Hivi umeoa?
Bado sijaoa.
Hujaoa? Una mpango wa kuoa?
Ya, basi mimi mwanaume.
Ukiwa kwenye nani kwenye ndoa, wewe unatakaje? Mwanamke akusalimie au?
Unajua kwenye mahusiano au kwenye ndoa, twende kwenye ndoa. Unavyoishi na mke wako na ndio hivyo mapendo yanazidi kuendelea. Ukikuwa mtu wa
So mapendo ndio yanapozidi kuisha.
si ndio unavyoishi naye sasa.
Wewe unasema mapendo yanaendelea, mimi nauliza so mapendo ndio yanaisha.
Kuna style mapendo, kama unataka mapendo iendelee, mwanamke ni kama, naweza kusemaje, ni kama yai unayo mkononi.
Acha. Kwa sijui.
Unasikia? Ile yai kama unayo mkononi, ukifanya tu nini kidogo paf, inapasuka.
Yeah.
Na ikipasuka basi umekosa.
Aha.
Kwa hiyo kama unaye kwenye ndoa, kukusalimu sio mbaya. Mfano, nikuulize mfano.
Shikamoo yani.
Mpaka hivi unakuja kazini hapa. Aha, mke wako hajaamka, wewe unaamka wa kwanza. Mfano, haujaoa najua.
Sijaoa kabisa.
Ni mfano, wewe umeamka wa kwanza, alafu mke wako hajaamka. Utasubiri mpaka amke ndo yeye akusalimie au hivi ule amka unaweza kumsalimia yeye?
Kwa mimi ninavyoonaga watu wengi wanavyofanya, kama amewahi kuamka anafunga tu safari, anajiandaa, anaondoka, mwamshi mke, anamwacha anapumzika.
Ah, sio poa.
Baadaye au anamwandikia kikaratasi, ni kwenye movie ninavyoona anaandika kikaratasi pale,
Ah, ni kwenye movie.
Movie sasa hivi.
anaandika, anamwambia umeamkaje mke wangu, si ni nini, ukiamka labda mwingine anamchemshia chai.
Sasa hiyo sio kwenye movie, sasa wewe live.
I don't know, mimi sija bado sija
Ya experience kwa sababu hauko kwenye ndoa.
Kwetu Kongo inakuwa unaweza ukiamka wewe mwanaume unaamka mke wako hajaamka, unaweza akiamka wakati wewe ushaamka unaweza kumsalimia tu.
Shikamoo.
Hapana, shikamoo. Shikamoo hii huku unasema huko chini ya miguu yako.
Hawezi kumwambia. Kuna salamu tu unamwambia baby mambo, umeamkaje? Bonjour ma chérie, tu vas bien?
Ah, sasa mimi nilikuwa nazungumzia ile ya shikamoo.
Ah. Ah, ile shikamoo huku kwenu ni nzito, ni tofauti mimi kuingilia kwa sababu sijue zile mila za shikamoo kwa undani.
Ah.
Umeona? Lakini kwenye ndoa kama kuna mke wako sometimes wewe unamsalimia na yeye pia anakusalimia, sio mbaya. Hata kama wao wana
Msalimiane.
Mnabadilishana shikamoo leo, kesho mwingine.
hii swala sasa shikamoo ndo
Kwa hiyo hapa issue iko kwenye shikamoo, si ndio?
Shikamoo. Yaani kwamba kumsalimia ile za asubuhi kawaida si ni sawa.
Ndio. Mimi naona hapa issue iko kwenye
Issue ni ile.
Issue hapo ni shikamoo.
shikamoo, lakini mimi naona yani ikija kwenye ndoa ni kuishi tu kama kirafiki. Kianza kuletana mambo niko chini ya miguu yako, sijui nini nini. Sijui sio mbaya, lakini nadhani inaweka mpaka fulani hivi kama ulivyosema pale mwanzoni, ukianza kumwamkia mtu shikamoo, kuna uoga fulani unaweka. Yaani kwa sababu uko chini ya miguu yake, lazima kuna hofu fulani utakuwa nayo kwake.
Kumbe shikamoo chini ya miguu yangu.
Maana shikamoo ni niko chini ya miguu yako.
Siku hizi nitaiomba kabisa shikamoo.
Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani sio mbaya mtu akidemand umpatie, lakini nadhani kusalimiana tu wote pande zote mbili ni vizuri.
Kazi kweli kweli.
Au kuna mtu ameikomalia, yani anaitaka.
Shikamoo. Ah, mimi nimeuliza nani tu, nataka nipate elimu kidogo. Unajua ya mambo ni mazito.
Okay, sawa, lakini sio kwamba ni, unajua hiyo ni salamu ambayo tulipata kutoka kwa wakoloni. Tuko chini ya miguu yenu, tuko chini ya miguu yenu. Kwa hiyo haimaanishi ukimpa mtu shikamoo ndo umemsalimia, hapana. Yaani ndo umemsalimia kutoka, kuna mtu anaweza kaisema tu kwa sababu ni desturi.
Kama sisi, kama mimi. Unajua wakati nafika Tanzania?
Kama sisi umesema.
Bo, kama sisi wakati tulifika Tanzania, nilikuwa na brother yangu aliyonileta, ana mke na watoto watatu.
Kama sisi.
Unasikia?
Aha.
Tulikuwa nafanya hivi sisi wote, siwezi kumtaja yeye tu. Ukikutana na mtoto tunamwambia shikamoo.
Mtoto.
Yaani mtu yote akutana naye barabarani, unamwambia shikamoo, wewe mkubwa, wewe mtoto.
Kwa sababu
Ah.
Kwa sababu hatujui shikamoo inamaanisha nini.
alikuwa aje.
Ah.
Unasikia? Alafu ukimwambia mtoto shikamoo, hata kujibu anabaki anakuwa kuangalia. Alafu baadaye anakucheka. Wewe ushamwachia hiyo shikamoo, haujui inamaanisha nini, unaondoka zako. Kwa hiyo ni kitu ambayo kumbe sio kizuri, kinakufanya unakuwa uko limited na mambo kwenye ndoa. I mean, afadhali shikamoo ibaki nyumbani kwao.
Ah. Kwa hiyo shikamoo ibaki nyumbani kwako.
Kwa sababu ndoa ni urafiki. Natakiwa ukue mke wako awe rafiki yako. Sometimes anaweza kutania vitu kama hivyo. Sasa kama ukikuwa uko serious sasa unadai hiyo shikamoo, baba,
Changamoto.
utakuwa kula sisimizi.
Turudi kwenye yai sasa. Ulielewa lakini aliposema yai liko hapa?
Yai. Si ndio mimi umesema wanawake ndio kama yai.
Ah?
Yeah, mwanamke anatakiwa kubeba.
Na mimi nikasema yai nipo.
Ah.
Yupo.
Sawa. Nataka uniambie hivi wewe mara mwisho umesikia lini sehemu ambapo kunahubiriwa kuhusu habari za siku ya mwisho?
Mara mwisho.
Mara mwisho umesikia lini?
Kama wiki 3 hivi zimepita.
Walikuwa na neno lilikuwa linasemaje? Kwamba watu waache kutenda dhambi au watu wajiandae Yesu anarudi?
Alikuwa anahubiri, alikuwa ni mtumishi, ametoka South Africa, alikuwa pale kanisani kwetu. Anaitwa Prophet Elisha. Siku yake ya mwisho alihubiri kuhusu siku ya mwisho, akasema kwamba mission kubwa ambayo Mungu ametuleta hapa duniani.